Bwana akaweka ujumbe ndani yangu kwa ajili yangu mimi, lakini pia kwa ajili yako na wewe. Haleluya.
Yes, amina.
Nimesema wiki ya leo ni siku ya kugusa madhabahu ya Bwana. Haleluya.
Ndio. Amen.
Sasa Bwana akanipa ujumbe unasema vita dhidi ya madhabahu kwa madhabahu. Haleluya.
Amina.
Tunaposema vita dhidi ya madhabahu kwa madhabahu, tunamaanisha vita dhidi ya madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu za giza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, Lord.
Shetani ana madhabahu
Ndio.
na Mungu ana madhabahu. Kwenye madhabahu ya Mungu kuna makuhani,
Ndio.
kuna washirika, kuna malaika.
Yes.
Kadhalika kwenye madhabahu ya giza kuna makuhani, kuna washirika, kuna malaika wabaya wanatumika huko.
Ndio mama.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes, amina.
Chochote unakiona katika ulimwengu wa damu na nyama kilianza katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Ulimwengu wa roho ni halisi.
Yes.
Watu wanaishi huko, watu wanatembea huko, kuna mambo yanafanyika huko. Yakishafanyika ulimwengu wa roho, tunayaona katika ulimwengu wa damu na nyama. Mengine hatuyapendi, tunapaswa kuyapiga katika ulimwengu wa roho, hayawezi kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.
Madhabahu ni nini? Madhabahu ni sehemu ambayo uungu na mwanadamu hukutana. Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Uungu na mwanadamu hukutana. Au madhabahu ni sehemu ambayo roho hupanda kushuka. Ndio maana wakati mwingine anasema leo roho ameshuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna roho anayeshuka mahali, aidha awe roho wa Mungu au awe roho wa shetani.
Ndio.
Zote ni roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hautembei rohoni, hautajua hii ni roho ya shetani, hii ni roho ya Mungu. Mwisho unasombwa. Bwana asifiwe.
Ndio mama. Amina.
Madhabahu ni sehemu ambayo hutolewa sadaka na sadaka za damu ama kafara. Ndio maana Yesu akafa msalabani, akafanyika sadaka, akamwaga damu kwenye madhabahu ya Bwana.
Yes.
Ndio maana leo tunasema shetani toka, anatoka. Ugonjwa toka, anatoka. Nyuma yetu kuna madhabahu yenye damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Na kwenye madhabahu za giza kuna sadaka,
Ndio.
kuna damu hutolewa huko kuongeza nguvu ya madhabahu. Hakuna madhabahu ambayo haina damu ikawa na nguvu.
Ndio mama.
Ili madhabahu iwe na nguvu lazima kuwe na damu.
Ndio.
Ndio maana madhabahu ya giza wakati mwingine huchinja ng'ombe, huchinja mbuzi, huchinja kuku, wanahitaji nguvu.
Yes.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Au madhabahu ni sehemu ambayo watu wanaabudu na kumsifu Mungu. Kwa kweli miungu ya uongo na yenyewe husifiwa. Haleluya.
Amina.
Tumecheza hapa, tumeimba Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Hapa tunamsifu Bwana kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Ndio mama.
Lakini mtaani kuna vigodoro, Watu huimba huko, watu huvua nguo huko, wasichana wazuri barabarani, na nyinyi mmewaona.
Ndio. Ndio mama.
Wewe hujawahi kuwaona barabarani? Vigodoro, wanavua nguo, wanacheza, wanaruka, wanaimba. Kuna madhabahu wanaitumikia.
Ndio.
Mpe Yesu makofi, amekutoa huko.
Yes, amina, glory.
Wanashangaa, memwona msichana mtu mzima kabisa, yaani mtu mzima kavua nguo kigodoro. Pale kuna madhabahu anaipa sifa, anaichezea.
Ndio. Ndio mama.
Ashukuriwe Bwana.
Kristo aliye hai.
Sisi hapa tunacheza kwenye madhabahu iliyo hai,
Ndio. Hey, Yesu.
madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina.
Kila madhabahu inapenda sifa,
Ndio mama.
inapenda kuabudiwa. Ndio maana unasikia madogori. Kwani wewe huyajui? Unayajua sana, hata kama uko unayajua sana.
Kweli mama.
Madogori mtaani huko, unasikia tunapiga madogori usiku wa manane. Mimi niliwahi kuishi mahali fulani na bibi yule nilikuwa naishi naye, mama yangu mdogo alikuwa na mkwe wake. Bibi mzee kabisa, yani mzee wa miaka mingi. Yani hata kutembea anahangaika hivi, akisikia madogori. Haya.
Ndio.
Akamwambia, mjukuu wangu naenda leo kuna madogori. Wapi bibi? Kuna madogori mtaa wa pili. Nikasema naenda kuangalia, nikaenda mwenzangu aka hivi. Nikaenda kuchungulia nikamkuta yule bibi ana nguvu za kutisha. Hivi ni yule ambaye tunamshika mkono huyu, ana nguvu za kutisha kwa Mungu wake. Madhabahu inampa nguvu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina.
Haleluya. Ni sehemu ambayo watu wanamwabudu Mungu.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya Mungu inawapa watu faraja mbalimbali katika mioyo yao baada ya kutabika katika mambo chini ya jua. Mtu akija madhabahuni pa Bwana ana mizigo, ana shida, ana taabu. Akienda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai anatuliwa mizigo. Maisha hurahisishwa na madhabahu.
Ndio mama.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, amina.
Lakini madhabahu hujengwa na sadaka.
Yes.
Madhabahu huvunjwa na sadaka.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nisomee Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza tafadhali. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza. Haleluya.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na mstari wa kwanza.
Sura ya 6 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakavamia, wakapiga kambi juu yao na kuyaharibu hayo mavuno ya nchi hadi kufika Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki yoyote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia, walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana, kwa sababu naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati hao wanapigwa, si kwamba wale watu walikuwa na nguvu nyingi sana, hapana. Kuna madhabahu yenye nguvu nyuma yao Ilikuwa inawapigania.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Madhabahu humpigania mtu. Madhabahu humtetea mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini madhabahu inaua. Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu inaua.
Yes.
Lakini madhabahu pia inahuisha.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Hauwezi shinda vita yoyote nyakati hizi za mwisho kwa kutumia ujanja wako, kutumia elimu yako, kutumia jina lako kubwa. Lazima uwe na madhabahu iliyo nyuma yako inayokusemea.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amen.
Kama hauna madhabahu inayokusemea mema, wewe umekwisha. Watu huamka saa 11, watu huamka saa 10 usiku, huenda kwenye miungu yao, hutoa sadaka, hutoa kafara, hutoa kondoo, hutoa ng'ombe, hutoa mbuzi. Wewe wakati umelala, je, kuna madhabahu inayosemea mema maisha yako? Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kinachofanya kanisa liwe zuri sio jengo hili.
Yes.
Kinachofanya kanisa liwe zuri sio watu wazuri waliopendeza, ingawa hiyo sio dhambi.
Ndio.
Kinachofanya kanisa liwe zuri ni madhabahu yenye upako.
Yes, mama. Tayari.
Yandarabashakatabakatea, madhabahu yenye uwezo wa kuponya waliogonjeka, madhabahu yenye uwezo wa kufungua waliofungwa, madhabahu yenye uwezo ya kuinua walio chini.
Hey. Ndio. Yes, mama. Ndio. Yes.
Ndiyo kanisa inakuwa zuri wakati Mungu anapotembea.
Ndio. Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Mpigie Yesu makofi zaidi.
Amina mama.
Haleluya.
Yes.
Halafu cha kushangaza sasa, kanisa ni wewe sasa. Ona huo mziki sasa. Kanisa ni wewe sasa. Kanisa sio hili jengo, kanisa sio hii nyumba, kanisa ni wewe na mimi.
Ndio.
Sasa wewe na mimi ndio tunasababisha uwepo wa Mungu mahali hapa, kwa maombi, kwa toba, kwa sala, ndio uwepo wa Mungu unashuka.
Yes.
Upako ni gharama.
Ndio mama.
Jarasakatena ya bakata ya bukata.
Hey.
Unajua ni rahisi kusema napenda niwe kama fulani, napenda kama fulani. Upako una gharama.
Ndio mama.
Jereseketa makashakata.
Hey.
Wakati wenzako wamelala, wamefunika mashuka yao, AC inapulizia, ndipo unatoka unapiga magoti.
Tayari. Hey. Ndio. Ndio. Yes. Hey.
Sema, Bwana nisaidie. Bwana nitetee.
Ndio mama.
Nahitaji mkono wako. Nahitaji neema. Wengine wamelala.
Hey. Ndio mama.
Ni gharama.
Yes.
Wakati wengine wanakula chips na kuku, wanakula pilau, wanakula biriani, wewe umefunga 3 kavu, 5 kavu, 6 kavu. Ni gharama.
Yes. Ndio mama. Hey.
Maiskatabesha yandarabasakata.
Yes.
Jerebesakata makata. Kusanyiko lolote ambalo halina madhabahu iliyo hai ni vikoba.
Ndio. Yes.
Naongea na mtu hapa.
Ndio mama.
Kusanyiko lolote, hata kama ile kanisa, kama Roho wa Bwana hajapewa nafasi, hajaruhusiwa akatawala, akamiliki watu, hicho ni kikoba.
Ndio.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Kanisa ni mahali ambapo tunaingia na mizigo, tunaingia na shida, tunaingia na kilio, tunaingia tumeshindwa, halafu tukitoka tunatoka washindi, tunatoka washindi, tunatoka washindi, tunatoka washindi.
Yes. Ndio. Yes, mama. Hey. Hey. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes, mama.
Hiyo ndiyo kanisa la Bwana, kanisa alilolifia Yesu Kristo, ndiyo hilo.
Yes, glory. Hey. Ndio mama.
Marabakate ya basakata.
Tayari.
Watu wanatoka, wanaingia, mioyo imeinama, mioyo inalia, anavuja damu, akifika kanisani, akigusa madhabahu, akisema, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Akitoka hapo amepiga magoti hapa, akitoka nje anasikia nguvu mpya, anasikia amani, anasikia furaha, anasikia kicheko.
Yesu. Ndio. Yesu. Ndio.
Hiyo ndiyo kanisa, hiyo ndiyo kanisa, hiyo ndiyo kanisa.
Yes, mama. Ndio mama. Ndio.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Vitu muhimu katika madhabahu. Madhabahu lazima iwe na kuhani wa madhabahu, na lakini pia lazima iwe na washirika wa madhabahu, lakini pia kuwe na malaika wa madhabahu. Ndio maana wakati mwingine tunatuma malaika, sio hewa, wapo malaika wa madhabahu.
Ndio mama.
Tunapowatuma wanafanya kazi na madhabahu ya Bwana.
Yes.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, glory.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande
Simame nipande milima yote, Bwana ipa.
milima yote. E Bwana unipandishe. Njia za kuvunja madhabahu za shetani.
Ndio mama.
Huwezi kwenda hivi hivi tu. Umekula makande, ugali wa muhogo, unasema naenda vunja madhabahu, utavunjika.
Ndio.
Kuna kanuni za kwenda kuvunja madhabahu ya ukoo wako ambayo imekushikilia miaka mingi.
Yes. Ndio.
Hauoni mpenyo, hausikii amani, hauna furaha. Haleluya.
Yes, amina.
Njia ya kwanza ni utii unaoambatana na toba.
Yes, amina mama.
Ili uiendee madhabahu ya giza, uiangamize, uiharibu, lazima uwe mtii, na ni utii unaoendana na toba.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mwambie Bwana, nirehemu na unisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Naiendea madhabahu ya nyumba ya baba yangu, lakini mimi si mkamilifu. Damu yako inioshe, damu yako inisafishe. Huwezi kula kienyeji tu, utapigwa.
Ndio mama.
Kuna walinzi wa madhabahu watakupiga.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 59 sura ya kwanza Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata usiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufisha uso wake hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa maovu, midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Bwana asifiwe.
Amina.
Toba, toba ni dawa. Kanisa Lazima mtu awe na roho ya toba kila wakati. Wewe tubu tu.
Yes.
Ukiona mambo hayaendi sawa, tubu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kinyume chake utapigwa.
Ndio.
Lakini pia amini unachokiomba.
Yes.
Kuna watu hata maombi wanaomba wao hawayaamini. Anafunga saba, anapiga magoti mbele za Bwana, ana maombi yake ameyaandika, lakini hayaamini.
Ndio.
Anaamini maombi ya kukopa, anaamini maombi ya jirani. Ndio maana matapeli wa kiroho wameinuka, kwa sababu watu hawaamini maombi yao.
Ndio mama.
Naongea na mtu hapa.
Yes.
Wewe umefunga kabisa, unaomba Bwana nifungulie mlango, nifungulie, lakini huamini unachokiomba. Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo na tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani kuna nguvu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hey. Ndio. Ndio mama.
Sharasa kabakateyama.
Hey. Yes.
Kumbe ndani yako kuna nguvu inayotenda kazi.
Ipo.
Ndani yangu kuna nguvu inayotenda kazi.
Ndio.
Kwa nini uamini maombi yako? Bwana asifiwe.
Amina.
Unapoenda kuvunja madhabahu, lazima uamini ndani yako, maombi yako, kwamba haya mambo yanakwenda kutokea.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana. Lakini pia unapoenda kuvunja madhabahu ya kishetani, lazima uachilie roho ya msamaha ndani yako. Haleluya.
Amina.
Asante. Utasoma mwenyewe Marko sura ya 11 mstari wa 25. Kuna mambo yamekushikilia, achilia, samehe, sahau. Haleluya. Lakini pia uwe mpole na mnyenyekevu.
Amina.
Jamani, upole sio kukunja mikono kwenda nyuma.
Ndio.
Upole sio sauti ya chini. Upole sio kwenda kutembea. Mtu anatembea hivi. Jamani, wewe ni mpole hata anapotembea. Hapana.
Ndio mama.
Upole ni roho
Ndio.
inayokaa ndani ya mtu, ni tunda la roho.
Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Useme mimi Bwana, mimi ndio kiboko ya madhabahu. Naenda kuzibomoa bomoa Bwana. Hicho ni kiburi.
Ndio.
Mtu mnyenyekevu. Asa bila Bwana siwezi. Bila Bwana hapa sipiti.
Ndio mama.
Nahitaji mkono wa Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Zaburi sura ya 11 mstari 25 Biblia inasema unaiendea madhabahu ya adui kuivunja. Sasa uwe unyenyekevu ndani yako. Zaburi tutasoma mwenyewe sura ya 11 mstari wa 25. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na shangwe. Haleluya.
Yes.
Nakumbuka mimi nilipakana na mtu, shawaambia hapa, jirani yangu mahali fulani kwa maporini huko, mimi mkulima. Alikuwa na madhabahu ya giza na mimi na madhabahu ya Mungu ali hai. Ikaanza vita kati ya madhabahu na madhabahu.
Ndio.
Vita ya madhabahu na madhabahu, wewe usiingilie, hautaweza. Acha madhabahu na madhabahu zipigane, hizi ni roho.
Ndio mama.
Kwa hiyo acha roho na roho zipambane, wewe jitoe, utakaushwa damu, hauwezi.
Ndio.
Yule mtu akanichokoza, Akatengeneza eneo ambalo watu kutoka huku mjini Jumamosi huenda kule kwangu wakapaki magari yao pale. Afu ingia msituni kwake kule wanafanya matambiko, wanafanya vitu gani? Sasa nikasema jamani, mbona wewe una eneo kubwa tu? Kwa nini magari yako hapaki kwangu? Si wewe paki kule kwako kule. Akasema, hey, wewe mama unijui mimi. Hapa wananijua hapa. Naitwa Sharif.
Hiyo.
Naitwa Sharif. Akanitishia swali. Kila jioni kuna joka linapitaga hapa. Ukikatiza hapa ufunge vioo vyote vya gari yako. Nikasema huyu ajui mimi na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes. Kristo.
Nikaenda kwenye serikali ya mtaa. Jamani, mwambieni mtu huyu aondoke, atoe vitu vyake kwangu. Nikafika katikati huko, ay. Kwenye mti amechimba shimo, ameweka vifaa vyake pale vya uganga. Nikakuta wafanyakazi wake, jamani, mwambieni bosi wenu, nimeenda serikali ya mtaa, mtoe vitu vyenu mhamishie kwenu. Serikali ya mtaa ikaingilia kati. Bwana we, toa vitu vyako, peleka, sio peleka kwako kule, kwani kuna shida gani kwa mama? Nikafika hajaondoa ile vitu. Nikaita wafanyakazi wake. We fulani, Obedi, we Jumanne na Saidi, njoni mtoe mizigo ya bosi wenu hapa. Ah, mama huko hakupitiki huko. Hatuwezi kuingia kwa mama. Ukiingia kwa ni kifo. Kuna vitunguu, si kuna vitu gani? Mimi nikasema ninaingia kwa jina la Yesu.
Yesu aliye hai.
Ninaingia, najua nyuma yangu kuna madhabahu imemwaga damu.
Ndio.
Nikiingia tu, ay, anaingia, ay, anaingia, ameingia. Nikaingia shwa. Nikamwambia toa vitu vyako vyote hivi hapa, peleka kwenu kule. Wakavitoa, mpaka leo hakuna kilichotokea.
Yes, mama.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina.
Na badala yake nikaingia kwenye maombi. Maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mwovu.
Yote. Wote. Ndio mama.
Nikasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Sharifu bin Sharifu, na kuondoa maeneo haya na kuhamisha maeneo haya, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Yesu. Yesu. Ndio. Yesu. Ndio.
Unajua kile Mungu amefanya? Sharifu akaenda kukopa,
Ndio.
akaandikisha ile eneo lake na kopa milioni kadhaa, tarehe 6 mwezi fulani narudisha hela yote, mihuri ka.
Ndio.
Siku ya kurudisha deni, aliyekopesha akazima simu. Eya.
Yes.
Sharifu anapiga simu, anaambiwa mtumiaji wa simu nampigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye.
Ndio.
Siku zimepita, aliyemkopesha akatokezea. Ah, bwana vipi tena? Ah, nilikutafuta kwenye simu haukuonekana. Akasema soma document inasemaje? Kama hukulipa malipo haya mpaka tarehe 7 mwezi wa 10, ni tarehe ngapi? 16, eneo la kwangu. Mpe Yesu makofi na shida.
Ndio. Amina.
Ndivyo Mungu alivyonionelea mtesi. Kama Mungu alionelea mimi mtesi, watesi wako wote, nasema watesi wako wote tunawapeperusha kwa jina la Yesu.
Yes. Wote. Leo leo. Kwa jina la Yesu.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina mama. Yes.
Unajua watu wengi ambao tumezaliwa mahali mahali, hata wewe uko hapa katikati yetu, kama hujui ulisimuliwa. Tulivalishwa irizi kwenye mikono, kwenye shingo, kiunoni, hatujui za nini, hatujui zilinenewa nini, tulivaa
Ndio.
shingoni kama kibegi cha redio.
Kwenye kiuno na ushanga. Haujui maana ya ushanga, mdogo umevalisha ushanga wa nini?
Ndio.
Madhabahu, maagano. Kuna mahali ulinenewa maneno. Hasa umekuwa uko mjini hapa, umeokoka, Yesu ni Bwana, unasema Bwana akiniweka huru, niko huru kweli kweli.
Ndio.
Mbona hauna hela?
Ndio.
Bwana akiniweka huru, niko huru kweli kweli. Mbona bado unapanga chumba kimoja? Bwana akiniweka huru, oh haleluya, niko huru kweli kweli. Mbona unalia chumbani mwenyewe?
Ndio mama.
Watu wengi hawaamini deliverance. Pole pole,
Ndio mama.
kuna vifungo vinakushikilia, unanena kwa lugha ta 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 ta, kuna madhabahu inakushikilia.
Yes.
Hiyo madhabahu lazima ivunjwe na madhabahu iliyo juu.
Kwa jina. Yes.
Kila madhabahu iliyokushikilia mchana wa leo, natamka kwenye madhabahu kubwa, madhabahu ya Yesu Kristo, hiyo madhabahu ishike moto, iachie haraka kwa jina la Yesu.
Lote leo kwa jina Yesu aliye hai. Hey, tayari tayari, moto, jina la Yesu aliye hai.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Unajua madhabahu za ukoo zinashikilia kwanza afya ya mtu, elimu ya mtu, uchumi wa mtu au mahusiano. Hayo maeneo hayo: afya, elimu, mahusiano, uchumi. Madhabahu za ukoo zinacheza hapo tu. Kukosa kwenye afya, naingia kwenye elimu. Nashangaa mtoto hataki shule tu. Unahangaika hataki shule, ni madhabahu haitaki asome. Sio yeye, usimchape. Mpeleke kwenye maombi, mlete hapa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu ya kwenye uchumi, yani kila unachofanya wewe, kila unachokifanya hakiwezi kufanikiwa, hakiwezi kuinuka. Kwa nini? Madhabahu imekushikilia pale. Na unasema mimi mtumishi wa Bwana, mimi na vazi la kitumishi. Oh, hallelujah, mimi mtumishi, lakini uchumi umebana.
Yes.
Madhabahu ya ukoo. Sasa wewe tumika tu, tumika tu. Hatuna shida na utumika. Hatuna shida na utumishi wako, lakini tunashikilia uchumi hapa. Hapa utoki hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Na wewe kwa sababu ni wale wanaosema Bwana ameniweka huru kweli kweli, uko hapo tu. Una mark time. Mia huioni. Madhabahu ya ukoo
Ndiyo mama.
imekushikilia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu za mahusiano. Yaani wewe kwenye mahusiano ni sifuri. Kila mtu akija anakuchumbia, mnaongea vizuri, unashangaa tu ametoweka tu. Huna maelezo, ametoweka. Sio wewe, madhabahu ya ukoo.
Ndiyo mama.
Akikimbia unajitahidi, unapata mwingine, yani unakuwa mtiifu kweli. Ukiona simu yake tu unapokea haraka. Halo. Siku mbili unapiga simu iko busy. Message hajibu. Unabaki unalia. Hivi mimi nina nuksi na roho kukataliwa. Madhabahu za kwenu hazipendi mahusiano.
Ndiyo mama.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kutimiza hayo yote kusimama. Basi simameni, bali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguuni utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na mpanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa silaha zote na maombi, mkisali katika kila wakati katika Roho, mkikesha na katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Sasa mimi na wewe hatuna nguvu za kupigana na wakuu wa giza. Hatuna uwezo. Tunategemea mbingu itusaidie, madhabahu ya Mungu aliyetusaidie. Anasema juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hatuna uwezo, ni msaada wa Bwana. Haleluya.
Amina.
Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Jina la Yesu, damu ya Yesu,
Yes. Ndio.
neno la Mungu.
Yes.
Hizi ni silaha kubwa za kuiendea kambi ya adui.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bila silaha hizi ukienda kwenye madhabahu yoyote, ukianza napiga hii madhabahu, napiga hii madhabahu kwa jina la Yesu, utapigwa, maana hauna silaha.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, amina.
Hivyo niseme ni marufuku kupigana vita vya kiroho ukiwa mwilini.
Yes.
Ni kosa la kiufundi kupigana vita vya kiroho ukiwa mwilini, utashindwa. Vita vya kiroho hupiganwa ulimwengu wa roho.
Yes.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura 12 mstari wa kwanza Biblia inasema hizo ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba yako kuimiliki. Siku zote mtakazoishi juu ya nchi, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi ya kila mti wenye majani na mabichi, nanyi zivunjeni madhabahu zote, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutieni mbali mahali hapo. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Musa anaagizwa, anaambiwa mtakapo katika hiyo nchi ambayo Mungu atawapa, vunjeni madhabahu zote, haribuni mambo yao yote, yafuteni yasiwepo, jengeni madhabahu ya Bwana.
Ndio. Ndio mama.
Haleluya.
Amina.
Sasa kujenga madhabahu, mtu wa Mungu, ni kazi. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari 20, Biblia inasema Mwanzo 8:20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena. Baada ya hayo, baada ya wanadamu, maana mawazo ya moyo ya wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai katika nilichokifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nuhu akamtolea Bwana vitu safi, akachagua kwenye wanyama safi, ndege safi, akamtolea Bwana, akaijenga madhabahu. Bwana akasikia harufu nzuri, Bwana akafurahi. Madhabahu ilipofurahi ikaahirisha mapigo kwa wana wa Israeli. Yaani naongea na watu wa kiroho sana hapa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mungu alipojengewa madhabahu na Nuhu, Nuhu akatoa sadaka ya vitu bora, vitu safi mbele za Bwana.
Harufu ikapanda kwa Bwana. Bwana akabadilisha kibao, akasema sitalaani nchi tena. Kitu gani kimefanya Mungu kabadilisha mtazamo? Ni sadaka ya Nuhu alivyojenga madhabahu ya Bwana.
Yes, amina.
Wewe unakuja kanisani kwenye madhabahu inayokupigania, inayokutetea, inayokuombea, una shilingi 2000. Yaani umeifinyanga finyanga hivi, yani hivi hivi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tena ukiwa unafanya shato sana. Wewe.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu jengwa na sadaka.
Ndio.
Sadaka zilizo nzuri nzuri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anapenda vitu vizuri vizuri. Vibaya vibaya kaa navyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu ikicheka na wewe unacheka.
Yes.
Madhabahu ikinuna na wewe unanuna.
Ndio.
Na kila madhabahu ina sauti.
Yes. Ndio mama.
Aidha madhabahu ya giza au madhabahu ya Mungu aliye hai ina sauti.
Yes.
Kuna vitu vinaongelewa kwenye hiyo madhabahu. Je, vinakubariki au vinakuharibu? Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Mpe Yesu makofi ya sifa.
Yes, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina, glory.
Haleluya.
Yes.
Samueli wa kwanza sura ya 5, andiko letu la mwisho. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Eben-Ezer hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon. Na watu wa Ashdodi walipoamka siku ya pili alfajiri, kumbe Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagon wakisababisha mahali pake tena. Hata alipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga mikono yake vyote viwili vikakatika, vipo vimelala kizingitini. Dagon ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon hakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagon huko Ashdodi hata leo. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hawa watu wa Ashdodi walipoona iliyokuwa, akasema, hiyo sanduku la Mungu wa Israeli, walikataa kwenda, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Basi wakatuma watu waende kwa kusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyaje sanduku la Mungu wa Israeli? Na wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli lihamishwe liende Gath. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Kawa walipokwisha kuhamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana. Akawapiga watu wa mjini, wakubwa kwa wadogo, wakawapiga kwa majipu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Dagon alikuwa ni Mungu,
Ndio.
na Mungu yoyote ana madhabahu, ana makuhani, ana washirika, ana malaika.
Ndio.
Wakaenda wakachukua sanduku la Bwana wakaliweka karibu na Dagon mungu wao. Pale ni vita dhidi ya madhabahu kwa madhabahu.
Ndio mama.
Wakashangaa asubuhi anaingia, Wanakuta Dagon ameanguka kifudifudi. Wakajaribu kumsaidia Dagon asimame. Wapi? Uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa, akaanguka.
Ndio.
Kifudifudi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu inayomiliki maisha yako, inayofanya hauna mpenyo, inayofanya umekamatika, wewe ni kulia, natangaza chini ya upako wa Roho wa Bwana, Dagoni imeanguka chini.
Kristo. Hey, Tayari, tayari.
Nasema chini.
Imeanguka.
Magonjwa chini.
Kwa jina la Yesu.
Umaskini chini.
Kwa jina la Yesu.
Maradhi chini.
Yameanguka.
Madeni chini.
Yameanguka.
Natangaza chini.
Kwa jina.
Dagoni ameanguka chini.
Yesu aliye hai.
Rana rashakataba.
Hey, hey.
Yenda raba kataraba kaseka rabaka.
Tayari.
Wakajaribu kwenda kumsaidia Mungu wao, wamweke vizuri Mungu wao, akae sawa sawa Mungu wao.
Ndio mama. Hey.
Mungu tunayemtumikia hahitaji kusaidiwa.
Kristo. Yes, mama.
Hahitaji kusaidiwa.
Ndio mama.
Anajisimamia mwenyewe.
Hey.
Anajitegemea mwenyewe.
Yesu.
Maana yeye ni Bwana.
Kristo.
Maana yeye ni Mungu Alfa na Omega.
aliye hai. Yesu.
Niko ambaye niko, asiyebadilika.
Simba. Yes, mama.
Akitokea kwenye maisha yako, Dagoni anaanguka chini.
Hey. Ndio. Anaanguka.
Anaanguka chini.
Anaanguka.
Anaanguka chini.
Kwa jina la Yesu.
Kifudifudi.
Anaanguka.
Anaanguka.
Yes.
Natangaza chini ya upako wa Bwana.
Kwa jina la Yesu. Anaanguka.
Hiyo madhabahu ya giza inayokuletea maradhi, nasema inaanguka chini.
Kwa jina. Tayari. Inaanguka.
Nasema inaanguka chini.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo madhabahu ya giza inayotengeneza madeni, hauna amani mjini hapa.
Hey. Leo. Inaanguka.
Hiyo madhabahu hiyo naiangusha chini.
Tayari. Kwa jina la Yesu.
Nasema ianguke chini.
Kwa jina la Yesu.
Nasema ianguke chini.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Masayakatayanda.
Tayari.
Rebatalakasakata.
Inaanguka.
Wewe ukiingia mahali tu watu wanakimbia, watu wanatoka.
Hey.
Kwa nini? Madhabahu ya kwenu imekuvisha sura ya kinyago.
Hey.
Jete makasaba.
Yes, mama.
Kila madhabahu ya Dagoni iliyoharibu hatima yako, nasema inachomeka.
zote leo leo, Moto.
Nasema ichomeke Kwa jina la Yesu.
Moto. Jina la Yesu.
Nasema ichomeke.
Moto.
Nasema ichomeke.
Jina la Yesu.
Nasema ichomeke.
Jina la Yesu.
Nasema ichomeke.
Inachomeka.
Nasema ichomeke.
Inachomeka.
Nasema ichomeke.
Inachomeka.
Nasema ichomeke.
Inachomeka.
Nasema ichomeke.
Kwa jina la Yesu.
Nasema ichomeke.
Inachomeka.
Nasema ichomeke.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la
Yesu Kristo.
Meskatala sheribatane seke shakataba.
Yes,
Madhabahu ya kwenu imekufanya unavaa nguo mpaka ikauke, ndio unavaa nyingine.
Hey. Ndio.
Hiyo ni madhabahu mbaya kabisa, Madhabahu ya giza.
Kwa jina. Ndio.
Unafanya biashara huoni pesa, Unahangaika huoni pesa.
Ndio, mama. Ndio, mama.
Ni kweli unaamka asubuhi, ni kweli umejitahidi sana, lakini mambo hayaendi. Sio wewe, Shida ni madhabahu ya giza.
Ndio.
Arisoko shakata makaraba rebesa narabaka shakataba remesa kayaba katiaba. Naongea chini ya upako wa madhabahu kubwa, Madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes. Aliye hai.
Chochote kinachokuliza, chochote kinachokutesa, nasema shika moto, Nasema shika moto, Nasema shika moto, Nasema chomeka, Nasema chomeka, Nasema chomeka, Nasema chomeka, Nasema chomeka, Nasema haribika, Haribika haraka, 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 Chomeka, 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 Kwa jina la Yesu, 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 Nasema Dagoni ameanguka.
Yes, Ndio. Moto tayari. Huo ni moto. Unatembea. Kwa jina la Yesu. Inachomeka. Jina la Yesu. Inachomeka. Kwa jina la Yesu. Inachomeka. Haribika. Kwa jina la Yesu. Tayari. Tayari. Inaharibika. Kwa jina la Yesu. Inaharibika. Kwa jina la Yesu. Inaharibika. Kwa jina la Yesu. Tayari. Inaharibika. Inachomeka. Kwa jina la Yesu. Huo ni moto. Shakatapa. Risakata. Inachomeka. Kwa jina la Yesu. Rakatapa. Shatakaya. Kwa jina la Yesu. Inachomeka. Kwa jina la Yesu. Dagoni ameanguka.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya sifa.
Yes, mama.
Masaya bakatana seke chabakotara.
Yes.
Wewe unaachika achika tu. Mtu mmoja akaniambia, sisi kwetu wote tuko binti watano wazuri, warembo, wana figure 8. Figure 8 haimtishi shetani. Lakini tatizo tunaolewa na wazee wa miaka 60.
Ndio.
Yesaya makataba. Binti mzuri mrembo akitokea anasema haleluya, Bwana uliumba watu, huyu naye ni mtu ulikaa ukamuumba.
Ndio.
Kaolewa na babu wa miaka 60.
Ndio mama.
Yaani babu akiwekwa hapa, yani unajisikia roho inauma. Ni babu yake. Madhabahu haiheshimu mtu.
Ndio mama.
Inaheshimu ukiwa kwenye madhabahu kubwa.
Yesu Kristo.
Anasema mimi nimeolewa na mzee miaka 60. Na picha hii hapa. Dada yangu kala na mzee, tuko watano wote tuna wazee wa miaka 60. Halafu wana sukari wote, wana pressure. Chineke.
Ndio.
Jamani, hata hapo tu ufumbuliwe tu macho ya kawaida tu, hata kile kiroho kidogo tu hujui hata hapo jamani. Miaka 60 ana sukari, ana pressure.
Ndio mama.
Akitembea, tumeahidiwa mfalme mwema, tumeahidiwa mfalme.
Mwema.
Binti yuko hivi, tumeahidiwa mfalme mwema. Babu yule kule, hata nikifa nitatawala tena. Jamani, madhabahu hazina adabu.
Kwa jina la Yesu.
Ng'ombe, huyu ni nani? Ni mgonjwa ambaye kwa maombi? Hapana. Yaani huyu ndio baby wangu yekuwe.
Ndio mama.
Sasa kwenye familia watu watano, sio mmoja, wameolewa na watu miaka 60. Yeye akasema nimeona hapa kuna kitu fulani ambacho si cha kawaida. Nikamwambia umefanya vema. Hii ni madhabahu,
Ndio mama.
haitaki mahusiano. Nikamuuliza, huyu baba ana mke? Ana mke na watoto 8. Hasa imekuwaje? Mimi kanipangisha tu chumba. Anakujaga? Anakujaga. Madhabahu imemshikilia binti mzuri.
Ndio mama.
Akija hapa kama hana yule babu. Wala wenzangu na mimi hapa ambao bado hawajaoa watasema bila shaka Bwana kanionyesha yule pale, yule pale, yule. Kumbe ni mke wa mtu wa babu miaka 60. Nikamwambia hapana, hapana, hapana.
Yes mama.
Huyu sio Mungu, huyu ni Dagoni.
Ndio.
Haiwezekani mtu amekula maisha yake miaka 60 na familia yake, wewe una miaka 21 ukae naye, haiwezekani, haiwezekani.
Kwa jina. Yes.
Tunakata rufaa kwa Bwana kwenye madhabahu iliyo juu.
Yes. Ndio.
Tukaomba naye, madhabahu zikatimka huko. Sisi hatukubali, hatukubali, hatukubali. Mtakubali. Madhabahu ya mwana kondoo inaongea kwamba hawa mabinti muwaachilie wakaolewe, mtoke kwa jina la Yesu, mtoke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yesu aliye hai. Ndio. Yes.
Nikasikia tunaenda, tunaenda. Binti wa watu akapata mchumba saizi yake, akaolewa. Yesu apewe sifa.
Yes.
Yaani madhabahu ya ukoo inaweza kukufanya ufanye mambo ambayo huyataki.
Amina.
Yaani unafanya roho inauma kabisa. Ili mimi silitaki, mimi silitaki. Lakini unaingia kiti.
Ukitoka jamani, mimi sitaki, mimi jamani sitaki. Madhabahu haiogopi hiyo kilio.
Ndio.
Inataka madhabahu ya Jehova.
Kristo.
Simba wa Yuda akinguruma, hiyo madhabahu inakuachia
Simba wa kabila. Hey. Zote. Yes.
Yaani mtu hapendi kuiba yani. Lakini akiona tu pochi ya mtu pale yani anahangaika tu yani. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe unaimba naangalia. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Malukas alikuwa amezama pale. Sharaka seketa. Yandora baba baba saka shekete bila yenda raba saka shakato. Malukas ana ndugu pochi yangu hapa. Sijaiona. Malukas anatoka kwenye uwepo wa Mungu anatafuta pochi. Jamaa kasepa, sema Swahili.
Ndio.
Jamaa kaondoka na pochi. Akifika nyumbani roho inauma. Sema jamani, nimechukua pochi ya mchungaji kweli? Mchungaji wangu, mbona aliwahi kunitembelea nikiwa na shida? Mbona aliwahi kuniombea? Kwa nini jamani, jamani, sipendi. Kwa nini jamani? Pochi ya mchungaji nichukue jamani, jamani. Inaibilia tu, haina hata hela. Pochi ya mchungaji nichukue jamani. Na simu yake jamani.
Ndio mama.
Madhabahu inamforce, inampeleka, inamlazimisha afanye vitu vibaya, yeye hataki. Aya.
Kweli mama.
Anamchukua mwanamke, anakwenda naye guest. Mtumishi ameokoka. Akifika guest anazunguka zunguka tu. Bwana, Bwana, Bwana nakushukuru. Bwana. Binti amekaa tu pale. Amevaa kitenge. Roho inauma.
Ndio mama.
Anamkumbuka mke wake mrembo nyumbani.
Ndio.
Anasema sasa hapa nakuja kufanya nini? Nakuja kufanya nini? Ah, sitaki. Binti anamwambia, kaka na haraka, unajua saa 10 nitakiwa kazini, eh? Njoo tuongee niondoke.
Ndio mama.
Roho inauma. Wiki hii ni wiki ya maombi, wiki hii ni wiki ya mfungo. Jamani, jamani, nafanyaje?
Ndio.
Baada ya muda ameanguka. Akitoka hapo moyo unauma, moyo unauma, unauma, unauma. Nimefanya nini sasa jamani? Nimemkosea Mungu. Jamani, Yesu nihurumie.
Ndio mama.
Yesu nisaidie. Hakusaidii kwenye gesti.
Yes.
Anakusaidia kwenye madhabahu.
Yesu. Amina.
Jatabakaseke ya mata.
Ndio. Yes.
Marabakatama.
Hiyo mama.
Kuna vitu huvipendi. Lakini kuna nguvu inakusukuma kufanya vile vitu.
Ndio.
Lakini vinakuumiza baadaye. Vinakuumiza, unaumia bado sasa nimefanya nini mimi jamani? Mbona nimekosea? Mbona nasikia hatia? Pita mbele.
Yes, tayari.
Hautaweza mwenyewe, pita mbele.
Tayari, tayari.
Zama kashakata.
Yes.
Naongea na kila madhabahu ya giza
Ndio.
inayokulazimisha ufanye vitu halafu wewe huvitaki.
Yes.
Baadaye unalia, baadaye unahangaika. Unasema jamani, nilikuwa mimi mwinjilisti mzuri jamani, mimi jamani, nilikuwa na mwinjilisti mzuri, lakini nashangaa tu sina uwezo tena wa kuomba. Kuna vitu vimenizingira, siwezi sasa, siwezi tena, siwezi.
Yes.
Jataba.
Yes.
Madhabahu kubwa inaongea.
Yes, mama.
Madhabahu ya mwana kondoo inaongea.
Mama.
Yes, Lord.
Yes.
Pase shaka makote.
Ndio.
Rabatala sakata.
Yes.
Misikaya shandaba.
Tayari.
Jisakataba.
Yes.
Naongea na hiyo nguvu inayokusababisha ufanye mambo ambayo huyataki.
Yes.
Baskashakata.
Yes.
Parasakate yona bakata. Ze shataba.
Yo Bwana.
Hiyo nguvu naongea na hiyo nguvu iliyo nyuma yako inayokusababisha ufanye mambo ambayo hata wewe huyataki, tena unayachukia, lakini unayafanya.
Yes. Yo Bwana.
Hiyo ni madhabahu ya giza.
Ndio.
Ewe madhabahu.
Yes, tayari.
Ewe madhabahu
Kwa jina
unayefanya watu hawa wafanye wasioyataka, wanayoyataka wayafanye.
Ndio.
Aya, shika moto.
Shika moto.
Nenda haraka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia.
Moto.
Achia haraka.
Achia, achia, achia.
Jina la Yesu.
Achia haraka.
Toka kwa jina la Yesu.
Inaachia.
Nenda.
Shika moto.
Inaachia.
Nenda wewe.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nenda wewe. Nenda wewe.
Haraka.
Madhabahu ya giza.
Jina la Yesu. Inaachia.
Toka.
Achia.
Toka.
Nenda.
Toka.
Jina la Yesu.
Haraka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia.
Mwachie huyo.
Achia.
Mwachie huyo.
Aya, chomeka.
Mwachie huyo.
Aya,
Achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia. Madhabahu ya giza.
Toka, achia.
Toka.
Inaachia.
Toka. Kwa jina la Yesu.
Madhabahu.
Toka.
Moto.
Nenda.
Moto.
Nenda, mwachie huyo.
Kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tunavunja hiyo madhabahu.
Jina la Yesu.
Inavunjika.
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 Jina la Yesu.
Zinaharibiwa kazi zenu, mapepo, majini, madhabahu ya giza.
Inaharibika. Inavunjika. Jina la Yesu.
Shika moto.
Moto.
Shika moto.
Moto.
Shika moto. Moto juu yako.
Jina la Yesu.
Moto juu yako.
Jina la Yesu. Jina la
Achia. Achia fahamu zao, akili zao, achia mioyo yao.
Yes. Inaachia. Kwa jina la Yesu.
Toka.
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 Toka. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Inaachia.
Achia, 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 achia.
Hiyo madhabahu.
Achia, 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 We nenda wewe.
Inaachia. Jina la Yesu.
Nenda wewe.
Inaachia.
Nenda wewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Fire, fire, fire. Moto juu yako. Moto juu yako. Mwachie huyo. Mwachie huyo. Unaungua wewe. Unaungua wewe. Kila madhabahu. Toka. Toka. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia.
Toka.
Achia madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza.
Toka.
Toka, toka. Toka, nenda.
Joka.
Achia.
Toka.
Achia huyo. Mwachie, mwachie.
Joka.
Ah, unaungua wewe.
Toka.
Unaungua wewe. Unaungua wewe.
Madhabahu za giza.
Madhabahu ya giza.
Madhabahu za giza.
Madhabahu ya giza.
Madhabahu ya Dagon.
Chini joka. Chini joka.
Bomoka.
Chini joka.
Bomoka.
Toka.
Bomoka.
Toka.
Bomoka.
Toka.
Tunavunja kila madhabahu ya Dagon.
Toka. Fire. Fire. Juu yako.
Kila madhabahu ya Dagon.
Moto. Moto.
Toka.
Moto. Inavunjika.
Toka.
Inavunjika.
Toka.
Inavunjika.
Toka.
Hiyo madhabahu ya Dagon.
Toka. Toka.
Hiyo madhabahu ya giza.
Toka. Kila madhabahu za miungu.
Toka. Toka. Achia.
Toka.
Achia.
Toka. Toka.
Achia watu. Achia watu. Madhabahu ya giza.
Ondoka.
Toka.
Ondoka.
Toka, nenda.
Ondoka.
Nenda wewe.
Ondoka.
Nenda ukae humo.
Tunavunja.
Humo ukae humo.
Tunabomoa.
Hiyo Dagon inavunjika.
Kila madhabahu ya Dagon iliyojengwa ndani yako.
Hiyo Dagon inavunjika hiyo. Madhabahu ya giza. Toka. Toka. Hama.
Ibomoke.
Hama. Hiyo madhabahu iliyoweka kambi juu yako.
Bomoka. Bomoka. Bomoka.
Toka, inakuachia.
Tunavunja.
Inakuachia.
Toka.
Inakuachia.
Toka.
Inakuachia.
Toka.
Achia, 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 achia.
Toka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ondoka.
Fire, fire, fire.
Ondoka.
Moto juu yako.
Ondoka.
Hiyo madhabahu.
Ondoka.
Pasuka.
Ondoka.
Pasuka wewe.
Roho za miungu.
Nenda. Nenda.
Roho za miungu.
Hiyo miungu hiyo inahukumika leo.
Roho za miungu. Roho za miungu. Madhabahu za miungu.
Inahukumika leo. Inahukumika leo.
Madhabahu za miungu.
Inahukumika leo.
Ianze kuungua moto.
Miungu ya kifamilia.
Moto.
Toka.
Moto.
Toka.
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 Fire on you. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Fire.
Toka, joka.
Toka.
Vunjika.
Kwa jina la Yesu.
Vunjika.
Achia wewe, mwachie.
Tunavunja madhabahu.
Mwachie huyo, mwachie.
Tunavunja madhabahu.
Hiyo madhabahu yako inavunjika.
Tunavunja madhabahu iliyojengwa ndani yako.
Inavunjika hiyo.
Na roho chafu.
Inavunjika hiyo. Toka. Toka, nenda. Mwachie huyo. Anaachiwa huyo. Anaachiwa huyo. Anafunguliwa. Anawekwa huru. Wanawekwa huru.
Toka.
Ah, watu wanafunguliwa.
Toka.
Watu wanafunguliwa.
Toka.
Watu wanafunguliwa.
Toka.
Watu wanafunguliwa.
Toka.
Wanawekwa huru.
Toka.
Wanawekwa huru.
Toka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka.
Toka.
Roho za miungu.
Toka, achia.
Roho za miungu.
Achia, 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 achia.
Achia.
Shika moto wewe.
Achilia.
Shika moto.
Achia.
Unaungua.
Achilia.
Unaungua.
Moto.
Unaungua.
Moto.
Moto juu yako.
Moto.
Hiyo Dagon hiyo inapasuka.
Moto. Teketea.
Inapasuka.
Teketea.
Inapasuka.
Teketea.
Fire.
Tunachoma hizo madhabahu zilizojificha ndani yako.
Fire. Fire. Moto.
Toka.
Toka, achia.
Toka.
Achia, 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 achia.
Toka.
Nenda wewe.
Toka.
Nenda wewe, mwachie huyo, mwachie huyo, achia familia yake, achia nyumba yake, achia hatima yake, achia ufahamu wake.
Toka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Achilia, achilia, achilia.
Toka, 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 nenda, nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watoto wa Mungu wawe huru, wawe huru. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Haya, yanatoka, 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 mapepo na majini yanatoka, yanatoka. Achia, achia, nenda, nenda wewe, nenda wewe.
Ondoka, ondoka, toka, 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 toka.
Fire, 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 fire!
Moto, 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 toka, toka, moto, moto, moto.
Moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako. Yes. Ah, unachomeka, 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 unachomeka.
Anza kuondoka, anza kuondoka.
Fire, fire!
Hautabaki, hautabaki kwenye mwili.
Toka, achia, toka, achia. Wewe nenda, wewe nenda, wewe, kwa jina la Yesu.
Ondoka joka, toka roho chafu, toka roho za mizimu, toka roho za miungu, toka roho za mapepo, toka roho za kuzimu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Madhabahu ya giza, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Nenda kuzimu, nenda kuzimu katika jina la Yesu.
Ondoka, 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 roho za miungu, ondoka, toka joka, toka roho chafu, toka mizimu, toka madhabahu ya Dagoni, toka, vunjika madhabahu ya Dagoni kwa jina la Yesu.
Toka, toka. Wanafunguliwa, wanawekwa huru, wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanawekwa huru, wanawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rama sakata Yesu ketera baba. Jesus.
Kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na sifa.